Ndio, naongea na Mary.
Mkurugenzi wa Kismaty Media Arusha.
Ndio, ndio.
Unaongea na Doreen, ni mtu wa media, niko Dodoma.
Ah, okay. Karibu Doreen.
Asante. Kuna nitaka nifanye interview na wewe
Ndio,
kwa kupitia njia ya simu.
ndio,
Nilikuwa tukitafuta sana bila mafanikio, lakini hivi juzi nilipata namba yako.
ndio, ndio,
Lakini kikubwa nilitaka kujua kuhusiana na taarifa ambayo niliona mtandaoni kuhusiana na kaka yako kuuawa kikatili.
ndio. Mm,
Kwa ufupi, unaweza ukatuambia yaliyomkuta, na pia wewe pia tangu mwaka jana haujaonekana tangu mmalizane na ile show ya ule msanii Marioo, haujafanya show nyingine tena, na tukawa tunafuatilia hatuoni kinachoendelea, labda tukataka tukajua labda ikoje au umeacha hizo matamasha, mambo kama hayo.
mm, mm, mm. Ah, kuacha matamasha sijaacha, nashukuru.
Karibu Mary.
Sijaacha kabisa matamasha. Sema kesi hiyo ndio ilipelekea kwamba mimi nisitishe kwa muda kutokana na imesababisha kwamba imenijengea maadui wengi ambao wanataka mpaka wengine wametoa fedha kesho kwa ajili ya kuniwinda. Sasa kama mtu una yani uishi kwa amani na hujui nani anakuwinda kipindi kile, kwa hiyo inakuwa ni ngumu hata kuwa free kufanya biashara. Kwa hiyo ndio ilisababisha niondoke na nikamwachia kakaangu ofisi pamoja na kijana wangu mwingine ofisi. Sasa mpaka sasa hivi tuko njia panda, kwa sababu hatukujua ni nani amemzuru kakaangu mpaka sasa hivi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu aliacha ujumbe, na huo ujumbe tukiufuatilia tutapata jibu kwa kifo cha kakaangu.
Aha, pole sana Mary.
Na na kijana wangu pamoja na mtu mwingine ndo baadaye ndo akaja kuniambia, ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana, ndo akaniambia ameshabaini huyo mtu aliotoa fedha kesha amewapa watu wengine wale kama watatu. Nikamwambia mimi siamini huu ujumbe mlionitumia. Nikamwambia basi fanyeni mchakato hata mumtoe out huyo ambaye amewaambia nyinyi.
Mary alikuwa anaandaa masuala ya event mbalimbali, lakini pia kuna alikuwa amefanya event moja na msanii mmoja hivi Marioo, lakini mwisho wa siku hapa katikati alikuwa ametoweka pale Arusha, lakini sisi waandishi wa habari tulikuwa tumepata taarifa zake kwamba anataka kuuawa, na mwisho wa siku kuna ndugu zake wawili wameuawa hivi karibuni huko Rongai. La Mary Mollel, una taarifa zake?
Hapana, labda nifuatilie, sababu kama unavyosema mwenyewe mkoa una kesi nyingi, lakini kama umesema nyingine za Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, sitakuwa na taarifa na za Kilimanjaro.
Ndio.
Labda ni ufuatilie na kamanda wa Kilimanjaro, kwa maana hayo unasema kuna mauaji na nini.
Yani kikubwa pia hapo tulikuwa tunaongelea ndio
Lakini kifupi tu ni kwamba labda niseme tu sina taarifa. Nasema hapa mkoa huu na vituo vya polisi 52, kwa hiyo nasema labda nifuatilie.
ni kituo.